Sasa mambo ya Mungu ili afanye kazi kwenye maisha yetu, kuna mambo kadha wa kadha yanahitajika. Kwanza, mabadiliko makubwa sana ya kifikra, ili mambo ya Mungu yaweze kudhihirika kwenye maisha yetu. Mabadiliko ya kifikra ni lazima. Paulo mtume anasema, mkuu wa wajenzi, mwandishi wa nusu ya Biblia la Agano Jipya, anasema kuna ngome za mawazo, lazima kila fikra ipate kumtii Kristo. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu kuangusha ngome, ili kila fikra ipate kumtii Kristo. Mnyumburuko wa Kristo kule ndani unamwona Yesu ni neno. Waebrania 11 mlango wa kwanza, Yesu ni neno. Yohana mlango wa kwanza, Injili ya Yohana inasema neno Mungu alifanyika mwili, neno alikuwa Mungu, naye neno alikaa kwetu. Yesu ni neno. Yesu ni Biblia. Yesu ananyumbuka, anabadilika. Kuna wakati anakuwa nyoka wa shaba, kuna wakati anarudi anakuwa mwanakondoo wa Mungu anayebeba dhambi ya ulimwengu. Kuna wakati anarudi anakuwa maji maji ya uzima. Na kuna wakati anabadilika anakuwa neno na hekima ya Mungu duniani. Sasa ili mambo ya Mungu yapate kutimia, mabadiliko ya kifikra lazima, na fikra zinabadilishwa na Biblia. Biblia. Biblia isiyogoshiwa yenye pumzi ya Roho Mtakatifu inabadilisha fikra. Unaanza kufikiri tofauti na juzi na jana na vile ambavyo ulizaliwa, ulilelewa. Ufikiri vile tena. Unaanza kufikiri sawa sawa na Biblia inavyokutaka kufikiri. Mitazamo yako yote kuhusu maisha inaanza kubadilika. Huku ndio kunaitwa kukombolewa, kufunguliwa. Ulikuwa unajiita wewe ni masikini, wewe ni mgonjwa, haya ni magonjwa yangu. Unaanza mfano wake, unaanza kubadilika. Unaanza kusema kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.